Taifa hili leo hii limenakili visa vingi zaidi vya COVID-19 ambapo watu 260 walithibitishwa kuambukizwa. Jumla ya watu 4738 sasa wamethibitishwa kuwa na ugonjwa huo humu nchini. Na huku wasiwasi ukitanda kwamba taasisi za afya huenda zikalemewa na idadi kubwa ya wagonjwa inayoongezeka kila uchao, watu 600 ambao hawaonyeshi dalili za ugonjwa huo wameruhusiwa kurudi nyumbani ambako watazidi kuhudumiwa. Siku 100 tangu kisa cha kwanza cha ugonjwa wa COVID-19 kuripotiwa humu nchini, leo ndio siku ambapo taifa hili limeripoti visa vingi zaidi vya ugonjwa huo. Kati ya sampuli 3651 zilizopimwa, watu 260 walibainishwa kuwa na ugonjwa huo na kufikisha jumla ya watu waliothibitishwa humu nchini kuwa 4738. Na sasa taasisi za afya humu nchini zimeanza kulemewa na mzigo huu, huku Wizara ya Afya ikitegemea huduma za kinyumbani kwa wagonjwa ambao hawaonyeshi dalili za COVID-19. Zaidi ya wagonjwa 600 wameruhusiwa kuondoka hospitalini kadhaa, zikiwemo ile ya Chuo Kikuu cha Kenyatta na ile ya eneo la Pwani.
From Kenyatta University, we have discharged some 338 persons who are positive for home-based care after the 14-day period recommended by the World Health Organization. From Coast General Hospital, we have discharged some 212 persons.
So far, we are getting good information from the ground. We have not had any mortality, and out of these, 50 people have already been discharged from further care.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema ugonjwa huo utaendelea kusambaa humu nchini kwa muda mrefu na Wakenya wanapaswa kuwajibika kibinafsi.
Even as you enjoy that special meal, you know which one, the one sausage and two beers. Let us protect our loved ones by thinking of ourselves as watu wa corona.
Kwa mgonjwa kuruhusiwa kupokea huduma akiwa nyumbani, ni lazima awe haonyeshi dalili za ugonjwa huo, awe hana changamoto zingine za kiafya, awe na chumba chenye hewa safi na kuwe na mtu wa kumtunza atakayezingatia masharti ya Wizara ya Afya kikamilifu. Wakati huo huo, Wizara ya Afya imetoa wito kwa serikali za kaunti kuharakisha utaratibu wa kuweka vituo vyenye vitanda 300 vya kuwatenga wagonjwa wa COVID-19.
Let us not forget that healthcare is a devolved function and that national assistance notwithstanding, every county is tasked with preparing to provide the necessary services.
Na tahadhari kwa sasa wanaokiuka masharti ya kutotangamana imetolewa.
This virus does not have a good side or a bad side. This virus does not know that side or the other side. This virus will kill you, irrespective of whose gathering you have gone to.
Kati ya visa 260 vipya, 157 ni kutoka Nairobi, 42 kutoka Mombasa, 15 kutoka Kwale, 14 kutoka Kiambu na vitatu kutoka Busia na viwili kutoka Homa Bay. Wagonjwa 21 waliruhusiwa kurudi nyumbani baada ya kupata nafuu, ilhali wengine wawili waliaga dunia.